Mashabiki wa TTM Tambua Talent Mtaani Show. Hii ni kikundi ambacho tumeamua kukileta pamoja kwa wasanii ambao wako mtaani na wanajaribu wakuja waeleze talent zao ili ifike mashinani, ifike kila mahali. Na kwa kupitia kwa hii Talanta Mtaani, Tambua Talanta Mtaani itafanya vijana wengi wakuje pamoja na tuanze kusambaza ngoma zetu, comedy. Hivi sasa nimekutana na msanii mmoja tokea Western, anajiita kwa majina, atatueleza kazi zake, ni kitu gani amefanya na ni nini tunatarajia kutoka kwa hiyo kikundi chao. Hivi sasa karibu mwenzangu utueleze kwa majina kamili, sijui unajiita nani na unatokea za wapi?
Kwa majina ni Dishon Dangote, Laz DC, ni msanii kutoka Youngsters Entertainment na so far tumetoa ngoma kama tatu hivi ambazo tumeupload na ziko nyingi, nyingi sana ambazo hatuja upload, na mbali na hiyo hatujatoa video yote, ambapo tuko na target fulani tukifikisha, alafu tutatoa video.
Saa wewe kama msanii wa hizi local music, tujue unafanya gospel, unafanya bongo ama inafaa utueleze kama sisi mashabiki wenye tunafuatilia sana muziki wenu, mtuambie ni ngoma gani ambazo nyinyi huwa mnatoa.
Yeah.
Hebu tueleze.
Sisi kwa kikundi yetu tuko na wasanii wanne wa Youngsters ambapo bado wengine wanakaribia ambao tutawakaribisha, na sisi baadhi yetu tunafanya I mean muziki wa kibongo, bongo flavor.
Kibongo flavor. O, kabla uendelee, kuna ile ngoma moja ambayo unaweza sema kwa kweli ngoma tuliifanya na tumeipenda, hata unaweza tuchapie ka freestyle kidogo ili watu watambue, mashabiki waseme yenyewe kuna msanii anatoka mahali fulani. Unajua ukituchapia hivi ka freestyle, kuna wasanii wengi huku nje watasema huyu jamaa yenyewe anajiweza. Hebu tuchapie ka freestyle kidogo ambayo tunaweza sema tuko na msanii anajiita kwa Dishon Dangote.
Kabla ya hiyo na tuna ngoma tatu, na hizo ngoma tatu, ngoma moja ni ya Siwezi, alafu kuna Love Me na Enjoy ambayo tumepost hapo jana, na ngoma baadhi ambazo napenda ni ile ya Love Me kwa mstari wa unasema ikikuona nafurahi.
Tulia tulia, tulia kidogo, najua ni ile haraka, lakini tukifika hapo mbeleni utakuja utuchapie ngoma yako hii tujue, ili wananchi wakuelewe kidogo, si ndio?
Yeah.
Kwa upande mwingine ni ile kuinuana, ni Tambua Talent Mtaani, ni ile ameibuka, ni msanii, kuna ngoma ameziangusha pale kwa mtandao na inafaa wapate support yenu kama nyinyi wanaotazama mafans, mashabiki, si ndio?
Mashabiki.
Hivi ulisema unajiita Dishon Dangote, ili tunataka tujue kwamba hii jina Dishon Dangote ina maana gani?
Hili jina nilipewa na mashabiki zangu ambapo nilikuwa naanza mziki pale high school ikiwa kidato cha pili, ambapo nilienda kuperform ngoma moja ya msanii ambaye anajulikana sana hii kanda ya East Africa na hata Afrika nzima, ndo wakaniita Dangote, ambalo ni jina lake la utani, anajiita Diamond Platnumz.
Huyu Diamond mmoja mwenye tunajua huyo.
Yeah, Simba.
Haya, tukiendelea kidogo hivi, wewe kama msanii, kuna zile challenges ambazo umepitia pitia, maybe fans, mafans wako ama mashabiki wanataka wajue ni mambo gani umepitia kimuziki na ni wapi tunaelekea.
Kwa kweli muziki una changamoto zake, na kama hujawezi kujituma walai hauwezi ukatoka. Na kama unataka kutoka kimuziki ni lazima tujitume, hakuna lingine. Na changamoto ambazo zimekuwa ni upande wa pesa. Pesa ndio zimekuwa ngumu sana, lazima ni hustle hapa na pale ili kupata kipato cha kwenda kurekod ama kurekod kwa studio. Utafika huko unapata producer mwingine ni mkali zaidi, ni lazima umalizie hapo pesa mbele kwanza ndo record. Sasa hizo ndo zilikuwa changamoto nyingine, alafu ingine ni transport. Transport ilikuwa inatukosti sana, ambapo tulikuwa tunajikakamua Kama team tunakusanya alafu tunaenda, lakini at the end of the time lazima tu achieve kitu tuliendea.
Okay, sasa kwa upande mwingine nilikuwa nataka nijue wewe kama msanii wa Bongo, kuna yule msanii mwenye umeadmire kutokea maeneo ya Western, ungependa ufanye naye collab? Sisi jua ni yu kama kuna yeyote ambaye unamtambua na unamwenzi sana ili ufanye naye collab yoyote.
Yeah, wapo wasanii wengi sana na najua wasanii wa Western Kenya, I mean, wanajituma sana, na mmoja ambaye ningependa kukutana naye na nifanye collab na yeye ni Luchi Baby.
Luchi Baby, Luchi Baby na Mlanda.
Ndio huyo.
Huyo anamlanda huyo.
Mtoto wa Lekesi.
Oe, huyu Luchi Baby, nadhani Luchi Baby mahali ulipo, najua hii kitu ikikufikia utamsupport huyu Dishon Dangote muweze kufika level nyingine. Najua umesonga juu kiasi na uko unaenda umewika Western sana. Wewe ni ule hip hop ya Kibukusu, wewe ndio unaichapa kuchapa. Sasa huyu mwenzangu hapa hivi amekuomba sana ili ufanye naye kazi, hata kama sikufanya naye kazi, lakini kuna ile njia unaweza mpatia kitu kama advice hivi, si ndio?
Kabisa.
Na ni mtangazaji yupi ungependa aweze kuchukua hizi ngoma zako akuweke akuchezee kwa katika studio zake, yule mwenye unaweza ona enyewe nikipea msee anaweza nisaidia kwa njia nyingine?
Nyewe kwa kweli ma radio presenters na ni wengi sana hii Kenya na wote wanafanya kazi mzuri, lakini presenter ambaye ningependa ni support na ni support kabisa ni Jose Yomboyombo.
Jose Yomboyombo, selector one Jose Yomboyombo iwa Banjuka.
Ndio huyo, anapenda kusikia kipindi yake sana.
Jose Yomboyombo, mahali ulipo, najua umemsikia huyu msanii anajiita Dishon Dangote, anatokea maeneo ya Chebukaka na ni fan wako sana, anapenda shughuli zako unavyozichapa kwenye studio, na ngoma yao inajiita Siwezi Love Me na ingine inajiita na Enjoy.
Ambayo naipenda.
Najua kitambo ifike hivi kesho nitakuwa nimekutumia ngoma zao tatu hivi kwa hiyo email yako na utazipata na uweze kucheza moja tujue ni gani inaweza faa. Na anaomba sana support yenu nyinyi kama radio presenters muweze kuwasaidia. Maybe kama kuna mwingine mwenye unaonelea anaweza kusaidia.
Kwa sasa ni huyo peke yake, wengine utajileta baadaye.
Najua kitambo ifike hivi masaa 7 Jose Yomboyombo ni time yake hiyo ngoma. Tutatuma ngoma moja hapo hivyo utuchezee na tutashukuru sana.
Kabisa.
Maybe kwa upande mwingine mambo na relationship, uko engaged ama ndio una plan ama unajishughulisha kwanza na muziki?
Hilo ngumu, lakini kwa sasa sina.
Kwa
Kwa sasa sina mchumba ama mpenzi yote, najishughuliza kwa mambo na muziki kwanza, alafu yale yatakuja baadaye.
Sasa tuseme muziki uko kwa damu ama ni ile ni muziki ambayo unaiona mwingine anafanya ili pia ufanye?
Hii ni kama ni kitu yani iko kwa roho yani, ni kitu napenda yani. Yeah.
Wewe ni ule msanii unapenda ngoma za kibongo bongo hivi. Ni ya mapenzi ukiambia msichana hivi.
Kabisa.
Sawa, kwa kweli tulikuwa tunataka utuchapie kavasi kidogo kwa zile ngoma tatu ambazo zimetoka, na kuna ile flavor moja yenye umeishika wewe mwenyewe. Sijui ni gani ambayo uko tayari kutuchapia, hata kama ni mistari mbili hivi ndio watu wajue yenyewe kuna msanii kutokea mahali fulani.
Yeah, ngoma ambazo nimezichapa na tumepiga kolabo na wazee wengi sana ni ile ngoma ya Love Me ambayo naipenda pia, ilikuwa ngoma yetu ya kwanza kwa kikundi cha Youngsters Entertainment, na mstari ambao napenda ni hujawahi like nikikuona nafurahi cause you bright and my day, sitakujalai wala kujidai, zidisha upendo every day.
Kona nafurahi 'cause you bright in my day. Sitakujalai wala kujidai, zidisha upendo everyday. Wakaone wivu kwako sio mvivu, wacha tule mbivu.
Ni
Wewe unanifahamu.
Ai, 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 shikilia hapo hivyo, najua kufikia hapo hivyo, mchangamkie Tambua Talent Mtaani.
Oh yeah.
Sema Tambua Talent Mtaani ndio wasio kuja wajue ni hii Tambua Talent inatokea maeneo gani. Najua Tambua Talent Mtaani inatokea sisi wenyewe mahali ulipo.
Yeah,
Tutafute katika social media zote, Twitter, Facebook, Instagram, tunapatikana hapo hivyo. Wewe tuma tu hapo hivyo namba ya simu, useme niko mahali fulani, tutakufikia. Hebu ambia wasee Tambua Talent Mtaani show is the best way for succeeding in life.
kabisa.
Mi naambia tu vijana hivi, jitume kwa kitu unafanya, na nashukuru sana Noah Busolo. Hata ukivisit pale YouTube utaona jina yake Noah Busolo ambaye ameanzisha hiki kikundi cha Tambua Talent Mashinani, na tunashukuru sana amepiga support wase wengi nikiwemo, na nashukuru sana msupport pale, mtusupport sisi kama wana Youngsters Entertainment.